Kitabu cha Yohana 15, Yesu alifundisha wanafunzi wake. Haleluya. Alipofanya mambo mengi, alipofanya miujiza mingi, alipowafundisha neno la Mungu, alipowaelekeza katika njia ambayo yastahili watumie, mwishowe aliwafundisha jambo moja kwamba imani. Haleluya.
Mm.
Na akawa anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye nani? Mkulima. Haleluya.
Amina.
Na akasema ya kwamba na ninyi ni nani?
Sisi ni matawi.
Matawi. Haleluya. Na akasema ya kwamba akaaye ndani mwangu nami ndani mwake, huyo huzaa sana. Haleluya. Na asiyekaa ndani mwangu huyo huwa ananyauka ama anakauka. Haleluya. Na kama ni kule ushago kwetu kule hapa Nairobi hatunanga miti. Watu wa Sendo wengi walijenga kila mahali, hatunanga miti papa. Haleluya. Lakini tukirudi ushago kwetu kule Kisumu, Uluyani, kuna maboma. Haleluya. Na maboma inakuanga na miti, si ndivyo? Na hii miti kuna wakati polisi inatondosha matawi. Lile tawi ambalo limetondoka kutoka kwa mti, it is not worthy, si ndivyo? Halina maana. Hata uliweke kwa kunia, hata uliwekee mafuta, halina maana. Tawi la maana ni lile pato liko kwa mti na lime maintain kala yake ya green. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko kwa mti na lime maintain kala yake ya green. Hilo ndilo ambalo wewe kama mkulima utalibadilia. Wewe kama mkulima utajitaabisha kutoa pesa zako na uende ununue mbolea, ulimie na uiwekelee lisiti kuzaa sana. Lakini lile ambalo limeondoka, it is a waste, useless. Anasema kwamba mkulima huwa anaisanya ama mwenye boma huwa anaisanya na anaiweka kwa kona moja na anaitisha kibiriti na anawasha, inakuwa ni jivu, inakuwa ni takataka. Haleluya. Na wacha tuone sasa Yesu alizungumzia nini yale mambo. John chapter number 15 verse 1 nasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Number 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lisiti kuzaa sana. 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno gani? Sikia. Haleluya. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi, nanyi msipokaa ndani yangu, nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Wacha tufafanue mahali pale kwanza. Katika dunia hii tunaishi, kunaye mtu aliitwa Yesu. Huyu mtu alitabiriwa na manabii miaka mingi sana iliyopita. Haleluya. Akina Isaya na maprofeti wengine walitabiri kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ukisoma Isaya 9:6, Isaya chapter number 6 verse number 6, chapter number 9 verse number 6 inasema ya kwamba kwa ajili yenu mmepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Haleluya.
Amina.
Huyu mtu, watu wengi wa Israeli na dunia mzima walitamani sana kuona huyu mtu ambaye manabii wanaongelea juu yake. Haleluya. Miaka ilikuja ikapita, karne zikakuja zikapita, sasa zikakuja zikapita, lakini wakati ambapo ulitimia, huyu mtu alizaliwa. Haleluya. Na akazaliwa kule Israeli na akawa pamoja na wanadamu na akawa kama mwanadamu na akafanya shughuli zote kama mwanadamu. Haya maneno ambayo nataka niongee na nyinyi haya ni yale ambayo huyu jamaa akiwa ndani ya mwili kama wako na wangu alikuwa akiongelea na alikuwa akifundisha watu wake, alikuwa akifundisha wanafunzi wake, na ikafika wakati ambapo sasa alitaka wawe rooted. Haleluya. Rooted ni kupeleka mizizi. Haleluya. Rooted ni kukaa imara, kujua ya kwamba ni nini ikupasayo wewe kutenda kama mwanadamu, maana yeye alikuja kutenda kama Mungu ndani ya mwili. Haleluya.
Amina.
Na anataka na wewe utende kama mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ndiposa akawa anafundisha wanafunzi wake ya kwamba yeye baba yake akiwa anasema kwamba, acha nikusomee. Anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yesu alijifananisha kuwa mzabibu wa kweli, naye aliyekuwa analimia yule mzabibu alikuwa ni baba yake ambaye alikuwa ni Mungu. Aliulimia namna gani? Nataka uone hii picha. Haleluya. Aliulimia namna gani? Kuna wakati unaweza ulizwa na Muislamu. Hii chapter number 15 ikimaanisha baba yangu ndiye mkulima. Do you mean Mungu alishuka kutoka juu mbinguni akaanza kulimia mimea ama Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilimia namna gani Yesu? Yesu alipozaliwa mahali hapa, katika nguvu za mwili kama wewe na katika akili za mwanadamu kama wewe, hangeliweza kushinda mateso na mauti na mambo ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Ilibidi apate extra power from somewhere so that aweze kukonga mambo ambayo ulimwengu ilikuwa inampangia uwasia. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa huyu jamaa anasema kwamba baba yake akiwa mkulima, kumaanisha katika every step aliitengeneza hapa duniani, kuanzia kwa udogo wake hadi alipofikisha miaka 30 akifanya huduma kwa miaka 3.5, inasemekana kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Hakuna siku Mungu alimwacha. Ndiposa wakati ambapo waliweza kumjaribu na akaona kuna dhiki kubwa mbele yake, akaona kuna msalaba, kuna mauti ya msalaba mbele yake, akaona kuna vitu vibaya vitatendeka mbele yake. Huyu jamaa aliitisha nguvu, alihitaji mtu wa kumbalilia, alihitaji mtu wa kumshika mkono, alihitaji mtu wa kumtia nguvu na strength so that aweze kushinda mambo ambayo yalikuwa mbele yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na aliposhinda mauti ya msalaba, baada ya kuzikwa na kufufuka baada ya siku 3 na kupaa kurudi alikokuwa mwanzo. Haleluya.
Amen.
Akawa amekomlishi kasi na mateso na mambo yote ambayo alikuwa amepangiwa. Na kabla aende ilibidi pia aandae hao watu. Haleluya. Na akawaambia kwamba kama vile tawi haliwezi likazaa peke yake, lazima tawi liwe ndani ya mzabibu. Haleluya kanisa.
Amina.
Lazima tawi likitaka kuzaa liwe ndani ya mzabibu. Sisi wote tumetoka ushako. Ushako kule mnaonanga matawi ndani ya mti. Haleluya.
Amen.
Matawi ikiwa ndani ya mti inakuanga na kala ya green. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba huyu tawi likuwa ndani ya mti bado liko na uhai. Haleluya.
Amina.
Lile tawi ambalo limeanguka kutoka katika ndani ya mti, hilo tawi limepoteza uhai. Haleluya. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba na wewe na mimi, haleluya, wewe na mimi hatuwezi tukafanya neno lolote, hatuwezi tukazaa chochote, hatuwezi tukafanya kitu chochote kizuri tusipokuwa ndani mwake.
Amina.
Haleluya. Na akaambia wanafunzi wake ya kwamba kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokuwa ndani ya mzabibu. Haleluya. Yesu akamaanisha ya kwamba hata kama anaondoka, hata kama anaacha ulimwengu, anawaambia kwamba yeye wa ulimwengu waweze kujua kwamba yeyote atakayekaa ndani ya Yesu, yeyote atakaye mkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, yeyote atakaye kiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu, huyo atazaa sana. Haleluya. Utazaa namna gani? Si mambo na watoto. Haleluya. Si kuzaa watoto upange wengi, hapana. Utazaa namna gani? Utazaa matunda yapatanayo na toba ama repentance. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Injili ya kweli, injili ya Yesu Kristo, injili ya kutafuta uso wa Mungu, injili ambayo Yesu alituachia, anasema ya kwamba ni matunda yapatanayo na toba. Toba ni nini? Toba ni repentance. Na ndiposa mtumishi akaambia wapendwa ya kwamba sasa ni wakati wa kutoka katika hii hali, hii kifungo. Tutatoka katika hii kifungo namna gani? Si kuona akisema kwa sababu mko mbele, wacha tuchanga changa shilingi omo inanunuanga shilingi ngapi? 10 bob. Tunausanga 10 bob. Tutume kama mtoto kamoja kaenda katuletee vile walikuwa wanne, aleta sabuni ya Omo. Haleluya. Tunataka sasa tuwaoshe. Sasa tuwaoshe wawe clean, hapana. Haleluya. Ama wacha tuende tulete kitu fulani, na usisahau steel wire ama steel wool, tukuje tuwasuane kane mzee, tuwasukue, hapana. Bali amesema ya kwamba na tuweze kutubu, uweze kunena wewe mwenyewe na kinywa chako, uweze kusema shida yako wewe mwenyewe, Uweze kukiri na kumwambia Mungu wako Yesu Kristo kwamba hili ndilo jambo ambalo linanisumbua. Hii ndiyo kera ambayo iko mbele yangu. Hii ndiyo matatizo ambayo inanisumbua katika dunia hii. Baba, nimekuja kwako unisemee wewe mwenyewe na kinywa chako. Haleluya. Sabuni yetu sisi ni katika hali ya kutubu na kujirudia na kukumbuka makosa yetu. Haleluya. Na kukumbuka yale ambayo yalitendwa kitambo na kitambo na kitambo. Sisi tumekuja tu kuinherit. Haleluya. Yaani tumekuja tu kumiliki, na huwa analia sana unfortunately. Afadhali watoto wa matajiri baba wanamilikingi mali, lakini sisi tulikuja kumiliki kitu ya kutusumbua. Yaani ona tu kwetu, for example, hasa sema kwa mtu kwetu, for example, tuseme hatuowangi, kukuchamua kukusakugile kukafuka kukakufa 700 years ago, hata mimi sikujua I'll be born in this country. Haleluya. Kukaku nende busumba yake. Haleluya. Kukaenda kukasikwa. Sasa haleluya, nakuja kuinherit shati mpaka nakosa kuzaa. Haleluya. Nakosa kuoa. Haleluya. Nakosa kulikufa kikuwa maskini, hakukutaka kutafuta kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukutaka kujimudu maisha, hakukufikiria lazima nimezaa niache generation yangu ikiwa at least there is some foundation, wakikuja wataanzia pale, si ndio sheti? Wakiendelea, nisiwaache katika sufuri. Kujamaa kukakaa tu. Haleluya. Na akakufa. Sasa 700 1000 years ago mimi sijui. Haleluya. Hii mitamu na hii miroho nimekuja Mama Rosi, nimekuja kuinherit. Haleluya.
Amen.
Sasa inanisumbua, inanisumbua. Nikienda kasi hakuna, nikitongoza msichana mzuri nimuoe na kivaa vizuri vile na vaa nguo yake si kazuri sana huyu fundi bado. Haleluya. Lakini kuna suti inashonwa kwa mpaka unaona kweli ilitoka London. Kama ile sa Jazz Jojo. Unajua Jojo zake zilikuwa zinatoka kama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati msichana nipende. Lakini kule kuroho kuna kuja tu mbele, kuna tombi macho kubwa hivi. Msichana ananiona mimi kuwa mkanga, ananiona mimi kuwa tu mtu mwingine useless. Anafanya tibua mama ni sana sura nzuri, anakuja anaharibu sura yangu mzee. Sasa na msichana mtu akiniangalia, anaona nanienda wapi na hii shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasi za miroho ya kitambo ile. So lazima tutoke ndani. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana tukikaa nje ya Yesu hatutaweza kuzaa. Tukikaa nje ya Yesu hatutaweza kufanikiwa. Tukikaa nje ya Yesu mafanikio njiani mwetu hayataonekana. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda tu, hatuna yule mtu ambaye atatubadilia na kutuweka katika hali ambayo itafanya tuweze kuzaa sana. Ndiposa Yesu akasema kwamba kaeni ndani mwangu. Yeyote ambaye anakaa nje ya Yesu hawezi akazaa sana. Yeyote ambaye anakaa nje ya Yesu maisha yake haiwezi ikafanikiwa. Yeyote anayekaa nje ya Yesu, huyu mtu huwa na complication. Haleluya.
Amen.
Yeyote anayekaa ndani ya Yesu, huyu mtu huwa ni mtu ambaye hata haeleweki. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye angemsidiri, yule ambaye angelimfanikisha, amemwacha kando, anaenda katika nguvu za mwili. Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4 unasema ya kwamba na watano, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu huyo huzaa na huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu wewe huwezi kufanya neno lolote. Pasipo nani?
Yes.
Na unaona Yesu akisema haya maneno alikuwa anapahatisha, alikuwa anapiga story na Wayahudi, ati tusongeshe tu masaa, miaka yangu ya kukaa duniani ifikie mimi nikiondokee. No, alikuwa anamaanisha kitu. Haleluya. Alikuwa anajua wakati anaondoka katika ulimwengu huu, anaacha dhiki na shida, anaacha matatizo, anamwacha mwanadamu katika hali mbaya. Na ndiposa kitabu kingine katika kitabu cha is it Matthew ama John, anaambia wanafunzi ya kwamba ninawaacha ndani Ya umbwa mwitu. Haleluya. Nimewacha, lakini nawacha ndani ya umbwa mwitu. Lakini shukurini, nimewaombea sana. Aliona dunia haina wema. Aliona ulimwengu hauna uzuri. Aliona ulimwengu hautakii mema watu wanaomfuata Yesu. Aliona ulimwengu umeinuka na vita kwa wanadamu. Aliona ulimwengu hauna kitu kizuri kwa mwanadamu. Ndiposa akasema kwamba nimewawacha kwa umbwa mwitu, lakini uzuri akasema nimewaombea. Haleluya. So wakati unapokaa ndani ya Yesu, hata matatizo ya kucha namna gani, wakati unapokaa ndani ya Yesu, hata shida thiraisi namna gani, wakati unapokaa ndani ya Yesu, hata masumbuko yainuke namna gani, ukimwamini Yesu na kukaa ndani mwake, yeye atakupigania, yeye atakuinua, yeye atakubariki na yeye atakupigania na haya yote. Amen.
Amina.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Haleluya.
Amen.
Watu wanaoteketea ni watu gani? Wasiokaa ndani ya Yesu kulingana na maandiko, si kulingana na maneno ya Timo. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba mtu asipokaa ndani yangu, huyo hutupwa nje kama vile takataka inavyokusanywa na baadaye huwa inateketezwa. Haleluya.
Amen.
Na Yesu akasema kuna wakati mwanadamu atateketea kama takataka. Kuna wakati mwanadamu atachomeka. Kuna wakati mwanadamu ataona hasira ya Mungu. Kuna wakati mwanadamu atalipia maovu yake. Kuna wakati mwanadamu atasimama kwenye kiti cha enzi. Kuna wakati mwanadamu atasimama kwenye hukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu atahepa. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ataponyoka mkono wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu ataponyoka hasira ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata yule Pope kule anakaa kule Vatican. Haleluya.
Amen.
Hataponyoka hasira ya Mungu. Amen.
Amina.
Yule Ruto president anakaa katika ikulu. Yule Trump, the strongest man in the world. Haleluya.
Amen.
Hataepuka mkono wake Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asipokaa ndani ya Yesu, asipotembea ndani ya Yesu, asipotenda mapenzi ya Yesu, asipoenda kama vile Yesu anataka, asipofanya kazi za Yesu, hakuna siku ataepukana mkono wake mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni yeye tu yule atakayekaa ndani ya Yesu naye Yesu akae ndani mwake. Utakapokaa ndani ya Yesu atakufundisha ya kupasayo kutenda. Haleluya.
Amina.
Utakapokaa ndani ya Yesu atakufundisha njia ya kupitia. Utakapokaa ndani ya Yesu atakufundisha hili ni kosa na hili si kosa. Atakuelekeza jinsi utakavyotenda katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Mungu hataki mwanadamu yeyote achomeke. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nilisoma ya kwamba huu jehanamu imetengenezwa shati. Haleluya.
Amen.
Jehanamu katika mawazo ya Mungu Baba yetu. Haleluya.
Amen.
Haikutengenezewa wewe, haikutengenezewa mimi, haikutengenezewa mwanadamu yeyote. Ilitengenezewa shetani na malaika zake waovu kulingana na Biblia. Lakini sasa wewe na mimi tunajikuta ndani kiaje. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajikuta ndani chinzikani. Haleluya.
Amina.
Unapofika mahali na ukai ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kumaanisha unatenda mapenzi ya Yesu, unafanya kazi za Yesu, unainua mama injili ya Yesu, unataka watu wapokee neno.
Amen.
Unataka watu wajue Mungu anatenda.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu wetu anataka tupitie, na tukifanya namna hivyo utaona ya kwamba neno la Mungu linatuhifadhi, linatulinda. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inasema nakani, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani mwenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Unakutubile how it is good. Acha niongee Kiingereza kidogo tu. Mwalimu, Si ndio? Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani how sweet, how good, how beneficiary it is. Haleluya.
Amina.
Mtu kukaa ndani ya Yesu.
Amen.
Inasema ya kwamba ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Tewa.
Wapendwa ambao mmekuwa hapa mbele, haleluya.
Amina.
My jamii ni jamii yangu wasia.
Amina.
Hii ni jamii yangu hiyo. Nimeoa ndani mwao. Haleluya.
Amina.
Si wakiaffectiwa hata si mimi pia nitakuwa affected.
Amina.
I'll be a victim also.
Amen.
Haleluya. Lakini wakifanikiwa also pia mimi nitafaniki. So when they cry, I must also cry. Hey, Simonu yuko. Si ni my blood. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So unaona wakati ambapo mtumishi amewaambia sasa, yeye amewaombea ndio, lakini sasa amesema kazi imebaki kwenu nini, si ndio? Ya kwamba Wafula shemeji, ya kwamba sasa kila wakati you are supposed to repent kwa kila mambo ambayo imesemekana na umeyasikia. Uchi amesema ukate nini? Kitovu hii. Kukata kitovu likisha katwa kitambo. Alikuwa anaombea mambo ya kiroho, haleluya. Kukatanisha kiroho mtumishi si ni kutubu kila wakati. Yaani huyu si ndio? Virusi kila wakati, virusi kila, si ndio? Sasa muwe mnaji si tena uende utafute tena uende utafute wewe tena uanze kufuruta furuta iko ndani. Hata utatafuta kutumisha alisema tukate. Sasa utakupeleka hospitali haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko yuko ya bana hospitali. Baba tutakupeleka watu hospitali. Si ndio? Si kako kako ndani kabisa. Tena nikuambia uende kutafuta walisema. Walisema tukate, walisema. Hawakusema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni katika hali ya kutubu na kujiondoa na kujisafisha kila wakati, ndipo hiyo damu iweze kukaa kwa makaburi kule. Ituache sisi tuanze kunena mema. Tunasaa watoto, watoto wetu wabarikiwe, si ndio? Watoto wetu waendeshe kwa magari. Kama kwetu hakukuwa na gari, watoto wetu waendeshe gari. Kama kwetu hakukuwa na nyumba permanent, watoto wetu wajengee nyumba permanent. Kama hakukuwa na kitu kizuri, mtoto aseme raundi hii nataka nichengee baba, si ndio? Wakati Obama alikuwa president in America, aliona shosho yake, yao wanajua. Haleluya. Aliona anajua nani Obama? Hiyo mama. Sarah Obama. Haleluya. Sarah Obama akaona na kule Kisumu onge waja. Kule Kisumu huyu mama anakaa tu kwa nyumba ile ya makuti ya kitambo. Na alinilea. Niliona picha nyingine alikuwa anapepanga omena kwa basket wakienda pale Nyandolera. Ni Nyandolera mtu ya. Wakienda Nyalenda kule cha Masalia. Haleluya. Wanaenda wanauza nini? Omena na mafuta. Oh, mafulu, thank you. Mafulu. Haleluya. So haleluya. Sasa wanaenda kufanya kuuza mafulu. So wakifika kule, Obama hakujua atakuwa one of the most country ambayo iko very powerful in the world, America, US. Na akawa president. Ilibidi Ruth aende ajengee Obama Sarah nyumba ya kifahari. Na lami ikatengenezwa kule. Kale kaboma kalikuwa neglected. Si kale silikuwa mle. Si kalikuwa kametarauliwa kabisa. Kamekuwa neglected kabisa. Lakini ona mtu ametoka pale, prominent person to be the president of America. Commander in chief. Haleluya.
Amen.
Akajenga. Unaona sasa? Hiyo familia wale Wajaluo wengine ambao walikuwa wanaonanga hapa kunaweza kukatoka kitu kizuri kweli. Hanga Sara hano. Hawa watu wa shida hawa. Abandi biya kabana, yani watu wamejikuna. Kusemasia. Haleluya, shida amekaa mbali na mimi. Yeye ndiye alikuwa my interpreter. Haleluya. Amenitoroka. Haleluya. Hawa watu wa kujikuna hawa. Abana bawunyana bachanda bana. Bakana khashira khena. Khali khisinganga huyo ni Sara. Hata kakipeleka omena sokoni hakajaoka. Amen. Hawakujua ndani yake kutatoka somebody wa heshima. So tunataka mambo kama hayo Shadi. Watoto wetu watuchengee nini? Permanent. Watoto wetu watuinue katika ndani ya umasikini. Mtoto wangu aseme, baba, ulitamani kuendesha gari, gari ndio hii. Haleluya. Utakuwa unaenda nayo, sasa nitakuwa nimezeeka, ananiandikia nani? A driver.
Wa kunipeleka sokoni pale niambie wasee kusaa pia ni something bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii itatoka wapi kama hatuwezi kutubu na kutoka ndani hii kisasi wamesema? Hao mijibabu na mijisee hao waliokufa na wakasema kwa Timo hakutakuja kutoka mtu wa maana. Kikafunga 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 kikaweka pale kikakalia kikasema tutaona. Lakini Yesu anasema namna gani? Tunapokaa ndani mwake na kumuomba lolote Mungu atatenda. Haleluya. Kumuomba lolote Mungu atatenda. Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata wafanya wapendwa, hata wafanye makani, hata wafanye, hata wachukue ende wanyambie juu yake. Haleluya. Hata waende wakotolee juu yake. Unajua mchawi ufanye vitu vibaya sana. Mungu asikudanganye, mchawi akichukua vitu zako hata anaenda kupaka Vaseline. Ni mtumishi tu ndiye atachukua mafuta anointing ya kuanoint. Lakini mchawi atakunya juu yake. Tena mafikiri yananuka vibaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakocholea juu yake. Ona vitu mkanga tu. Atakolola juu yake. Tu. Nione. Haleluya. Ataenda kutoa ile minyama inanuka iliosa baba. Anaenda anawekelea juu yake ya certificate zako. Haleluya. Alafu anasema sasa enda Nairobi tukuone. You will never taste anything good. Wanasema nyuma ya you will never taste anything good. Bitterness ikuandame in your life. Alafu kinakanyagia na kinaweka fuyo, alafu kinakaa. Then unfortunately kinakufa. Sasa tunahangaika. Lakini mtumishi anatuambia kwamba tunapotubu, na maandiko yanasema ya kwamba tunapotubu na kutoka ndani, ombeni lolote. Kama Yesu anasema ombeni lolote, ukisema kwamba basi hizi ni roho na hivi vifungo viende, Mungu anataka baraka, hatakosa kuleta baraka. Si ni Yesu mwenyewe anasema? Si ni Yesu mwenyewe anasema ombeni lolote. After kukaa ndani mwake, ile shida tuko nayo, hatukai ndani ya Yesu, tunakaanga ndani ya maneno na ndani ya watu. Haleluya. Hatukai ndani ya Yesu. Anasema kaeni ndani mwangu, nani ndani mwenu. Haleluya. Mkisha kaa ndani mwake, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Nanyi mtatendewa, furaha yenu iwe timilifu. Ukiingia kwa nyumba ya Mungu, furaha ilienda. Wamama kwa wazee kwa vijana ni kilio tu ndani ya nyumba ya Mungu. Ukiwauliza shida ni nini? Haleluya.
Amen.
Mbona naona nyuso zenu tu zimekunjamana? Mbona naona tu hamuna furaha? Mbona naona tu hakuna upendo ndani mwenu? Mbona naona tu watu wamefarakana? Mbona naona tu maisha yenu imeaccompany with a lot of kusaka meno na kulia na kuomboleza? Ni nini inafanyika? Haleluya. Watu hawakai ndani ya Yesu. Haleluya. Lakini tukikaa ndani mwake Mungu atatenda. I remember one day tukiwa na mtumishi huyu, tulikuwa akikaa industrial area kule kwa huko nakaanga kwa polisi huko. There's a time alikuja, tulikuwa tunakutananga naye wawili saa zingine kabla watu wakuje. Kuna wakati tulikuwa tunalia. There's a time alilia akiomba mpaka akaanguka pale mbele. Tuone kama kuna watu wana remember. Akaanguka kabisa. Watu wanalia. Baada ya muda sio mchache, shida yake na wazo lake lilikuwa aandikwe na serikali. Haleluya. Mimi nika witness. Kwa nini? Shule za private ni michezo tu na mizaha. Na kamshahara anajua vile yeye anakula kwake, hata wewe unatakana ukule. Hataki kuangalia maneno. Yeye analipa nyumba kifahari, yeye hata ukimwambia ni karumu moja nipe mshahara on time nilipe, hataki kukupatia. Ukifungiwa nyumba anacheka. Haleluya. Akalia, tukalia sisi wote, na ndio aliitwa kwamba ameandikwa. Haleluya. From that time, si Mungu alisikia vile alilia na akaanguka chini, mzee mzima kama huyo. Haleluya. Amen. Something vitu vingine usiangalie tu ni. Alafu naenda ukisema mtumishi aliomba mpaka akaanguka. Wewe uulize, siku hizi watu wanasemanga ati David alicheza mpaka mavazi ikaanguka. Hakunanga mtu anaulizanga mtumishi na ni kwa nini mavazi ilianguka. Lakini wanasema tu hata mimi nitacheza mpaka mavazi yaanguke. Utacheza miaka 60 hapa. Utacheza miaka 60 hapa. Hiyo mavazi itakuja kuanguka. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So wakati ambapo unachukua ile imani Alichukua imani, Daudi alichukua imani na akamwona Kristo Yesu, ndiposa akacheza bila kujiangalia mpaka miujiza ikafanya ikatendeka. Hata nasi nikimalizia ni ya kwamba tunapochukua imani kama ile, nataka nikuambie kwamba miujiza itatendeka. Wale wanatafuta kazi watapata. Wale wanataka kuoleka wataolewa. Wale wanatafuta kuzaa watoto watazaa. Haleluya. Wale wanatafuta Mungu awatendee atawatendea. Wale wanataka Mungu awainue atawainua. Wale wanafunzi wa kwamba wanataka wapite na A, haleluya. Siku hizo wameweka sijui E, E what, sijui exiting, sijui what. Mwalimu anajua hizo vitu. Utapita na ile ya kireti ya juu inakuwa E E what? E ni E M ni E what?
EE1.
Unajua mmetu confuse mpaka hata E E O E E1.
EE1.
Upita na EE1. Sasa sikwambii E maana E iondolewa, sasa wanajua EE1.
1.
Upikane watoto wetu akina Mano na wengine, upikane ufanye mtihani upate EE1. EE1 hiyo ndio sasa A. A strong. Hallelujah. EE1. Hallelujah. Na chini ni EE what?
Ya chini kabisa ni BE2.
PE2. Usikuja kwangu na PE2. Hallelujah. Shati. Shati. Hao watu wasikuja kwangu na PE2, si P2, PE
BE2.
PE2. Wasikuja, wakikuja wenyime chakula.
Naikanusha hiyo kwa jina la Yesu.
Wasikuja na hiyo. We want EE1. Hallelujah. Hiyo ndio tunataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na itapatikana kwa nani?
Amen.
Ukikaa kwa Yesu, nyinyi wanafunzi, mkimwomba neno lolote atalitenda na furaha yenu itakuwa timilifu. The last verse inasema hivyo hutukuza Baba yangu kwa vile mzaavyo sana ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hey, wewe kama uzai. Haleluya.
Amen.
Umesikia hii maneno? Mtu mmoja alimshati somo hiyo hapo, anasema hii simu ya nani ametengeneza maneno. Sema hiyo 8 verse. Wasisema ati si maana alikuwa ametengeneza tu hiyo verse na akaiconnect. Hebu soma yako hiyo number 8. Isiwe nimekuja tu kuwaletea porojo hapa.
Bwana apewe sifa.
Amen. Verse number 8.
Verse number 8. Baada yangu akuta.
Number 8 verse 8. Chapter number 15 verse 8.
15 verse 8. Unajua ni vile macho yangu inakataa mtumishi.
Oh.
Yeah.
Hivyo. Inasema hivyo.
Hizi ndogo ndio nitaziona kweli hapa.
Tumishi tusome.
Manu nisomee. Hizi ndogo sitaona.
Chapter number 15 verse number 8. Nilitaka tu mtu asome Biblia tofauti kama inalingana na hii, isisemekana ni yangu tu mimi. Manu soma. Verse number 8.
Hivyo utakuzwa,
Soma vizuri bwana.
Kuzwa.
Which class are you?
hivyo hutukuzwa Baba yangu, kwa vile mzaavyo nyinyi mtatendewa.
Mtatendewa. Hebu tumii soma yako.
John chapter.
John chapter 15 verse number 8. Verse 8.
Biblia inasema kwamba hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile msaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Haya, sikia na mimi nisome. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Inafanana yake. Si hivyo ninataka inasema? Haleluya. Wakati mnavyozaa sana, haleluya, mtatukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati unapotenda mambo mazuri, wakati unapokaa kwa Mungu, wakati unapotendea Mungu kazi yake, Mungu hutukuzwa ndani mwako. Na anatukuzwa namna gani? The way you will be blessed. Zile baraka zinaonyesha huyu mtu Mungu anampenda. Haleluya. Huyu mama yetu mama Rosi, kwa kuonekana ya kwamba yeye ni mtu wa kutoa matunda, mnapokaa na yeye lazima azae. Kwenda marongo. Lazima azae. Kwa wewe kuprove ni mwanamke kamili, lazima azae mtoto wako. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akikosa kuzaa huyu, utakuwa shaka na yeye. So Mungu anasema ya kwamba Mungu hutukuzwa ndani mwetu kwa zile multiplication ya baraka ambazo huwa anatupatia. That is ushuhuda ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
Wakati unalia na Mungu anakutendea, wakati unatendewa, hiyo ndio thibitisho, hiyo ndio your agreement, hiyo ndio ukweli wako ya kwamba kweli Mungu yuko na mimi na mimi nimo ndani ya Mungu. Haleluya! Wakati unatendewa yale yote umeyaomba, yale wapendwa wameombea hapa, mwanze kumonitor from now, na amewaambia hivyo. Haleluya! Uanze kumonitor kuanzia tarehe ya leo, tarehe 2 mwezi wa 8 2026. Haleluya! Uanze kumonitor atakapokutendea, be sure God is with me. Haleluya! Na mimi niko ndani ya Yesu. Atakapokosa kukutendea, ujue ya kwamba Mungu hayuko ndani mwako. Haleluya! So kama unatafuta Bwana, utafute Bwana. Haleluya!
Amen.
Amen. Kama unatafuta bibi, utafute bibi na Mungu akupatie bwana wa. Haleluya! Ndio uthibitishe ya kwamba hii ndio shida yangu. Kama unatafuta kazi, Mungu akupatie nini? Kazi. Kama unatafuta baraka za kuinuliwa katika boma lako, Mungu akuinue, uone akikuinua ukijenga ama ukinunua shamba ama biashara ikipanuka. Haleluya!
Amen.
Mungu aonekane kwamba kuna kanisa limeinuliwa katika kiwango kingine. Hiyo ndio thibitisho ya kwamba kumbe Mungu yumo ndani mwangu. Haleluya!
Amina.
Kumbe Mungu anatukuzwa ndani mwangu. Mungu hutukuzwa ndani ya mtu kwa kumfanyia mambo. Mungu alitukuzwa ndani ya Yesu kwa kumfufua katika wafu. Haleluya!
Amen.
Amina.
Kama Yesu angeremain Mama Rose kwa kaburi, mtumishi kwa kaburi na asisaliwe, Mungu hangetukuzwa. Haleluya!
Amen.
Lakini kutukuzwa kwa Mungu kwamba ni Mungu kwa kumuondoa katika kaburi na kumfufua na kumrudisha kule alikuweko before kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio thibitisha kwamba Mungu alikuwa pamoja na Kristo Yesu, na hata sisi pia yuko pamoja na sisi. Amen. Na atatutendea katika imani na katika kweli. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi. Haleluya! Si tumeanza namna hiyo?